Naam, kutokea hapa makao makuu jijini Dodoma, karibu nikupe taarifa ambapo serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imezielekeza ofisi za sekretarieti za mikoa, wakurugenzi wa mamlaka za mitaa na maafisa ununuzi kuhakikisha kuwa wanazingatia takwa la kisheria la ununuzi kufanyika kwa njia ya kielektroniki, yaani NeST, ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Maelekezo hayo yametolewa leo na Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Festo Dugange wakati akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI katika kikao kazi maalum kwa wabunge, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wasaidizi, miundombinu na wakuu wa vitengo vya ununuzi wa mikoa na halmashauri. Mheshimiwa Dugange amezitaja changamoto kutoka kwa baadhi ya taasisi za ununuzi kutozingatia matakwa ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kutotenga bajeti ya asilimia 30 kwa kundi la watu wenye mahitaji maalum kama ilivyoelekezwa kisheria.
Zimetajwa baadhi ya changamoto na mimi nirejee. Ya kwanza ni baadhi ya taasisi nunuzi kutotumia mfumo wa kielektroniki katika michakato ya ununuzi. Changamoto ya pili ni baadhi ya taasisi nunuzi kutozingatia matakwa ya sheria wakati wa utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa umma, hivyo kusababisha kutopatikana kwa thamani ya fedha. Na tatu ni baadhi ya taasisi nunuzi kutotenga 30% ya bajeti yake ya ununuzi kwa ajili ya makundi maalum, yaani wanawake, wazee, vijana na watu wenye mahitaji maalum kama ilivyoelekezwa kwenye sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Changamoto hizi zimepelekea kutotekelezeka kwa sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake, jambo ambalo halikubaliki. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nitumie nafasi hii kutoa maelekezo yafuatayo kwa ofisi za sekretarieti za mikoa, wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa na maafisa ununuzi ambao umealikwa kushiriki katika kikao hiki muhimu. Jambo la kwanza, Ofisi ya Rais TAMISEMI inawaelekeza kuzingatia takwa la kisheria la ununuzi kufanyika kwa njia ya kielektroniki, yaani NeST, na PPRA wataendelea kusimamia sheria kwa kuhakikisha kwamba taasisi nunuzi zote zinafanya ununuzi kwa kutumia mfumo wa NeST. Na hapa, ndugu washiriki, naomba nisisitize kwamba ni muhimu sana hatua zichukuliwe kwa wanaokiuka takwa hili la kisheria, kwani iko wazi hatua za kuchukua juu ya ukiukaji wa utaratibu huu. Kwa ni muhimu sana maafisa masuhuli wote ngazi zote tuhakikishe tunasimamia utekelezaji wa sheria hii kwa ufanisi unaotakiwa. Pili, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaelekeza maafisa masuhuli wote na watendaji wote kuhakikisha kwamba miradi yote inakuwa na thamani ya fedha na inakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyokusudiwa. Ndugu washiriki, ikiwa katika shughuli zetu za manunuzi kupitia mfumo huu tunapata changamoto yoyote, maafisa masuhuli muwe wepesi kuwasiliana na PPRA ambao wako tayari kutatua changamoto zozote zinazoweza kujitokeza. Lakini kimsingi tunaendelea kuchukua hatua kwa wale wote wasiozingatia thamani ya fedha na kuruhusu vitendo vya ubadhirifu wa fedha ya umma kuendelea. Na tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI anaelekeza taasisi zote na watendaji wote kuzingatia takwa la kutenga bajeti ya ununuzi kwa makundi maalum kama ilivyoelekezwa na sheria, na hili linasisitizwa sana lifanyiwe kazi kwa vitendo katika bajeti zetu zote za halmashauri ili ziweze kureflect matakwa ya sheria hii ya 30%. Ndugu washiriki, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi kuelekeza kusimamia fedha nyingi ambazo serikali imetenga na kuleta katika maeneo yenu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Waziri anasema aliwahi kusema na kusisitiza, na leo amenielekeza nisisitize hapa kwamba wakurugenzi kushindwa kutekeleza miradi kwa wakati inawanyima haki wananchi kutumia miradi hiyo, na hili tunalisisitiza sana. Ndugu washiriki, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi na watendaji wote kwenye mamlaka ya serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa, Sote tunafahamu katika maeneo ambayo tunatoka, serikali hii ya awamu ya sita imeleta fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali. Iko miradi ya huduma za kijamii, elimu, afya, maeneo mengine mengi, lakini iko miradi ambayo haijakamilika. Miradi ilipokea fedha yote, kama ni kituo cha afya kilipokea milioni 500 yote, na kina zaidi ya miaka mitatu minne hakijakamilika. Kama ni shule ya sekondari ilipokea fedha yote ambayo ilitakiwa kwa mujibu wa bajeti, lakini mpaka leo majengo hayajakamilika na majengo hayo hayatumiki. Sasa naomba nitumie nafasi hii kusisitiza maelekezo ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tuende tukahakikishe miradi yote iliyopokea fedha inakamilika kwa wakati ili ianze kutumika na wananchi kwa manufaa ambayo yanatarajiwa.
Mkurugenzi wa PPRA ndugu Dennis Simba amesema licha ya kuwepo kwa changamoto hizo, lakini wamefanikiwa kufikia mafanikio kadhaa, kwani hadi kufikia Januari 31, 2025 zabuni 66,680 zimetolewa zikiwa na thamani ya trilioni 4, huku jumla ya zabuni zenye thamani ya shilingi trilioni 12 zikiwa zimetolewa tangu mfumo huo ulipoanzishwa.
Na taasisi za ngazi ya chini ya serikali 51,352. Ofisi za balozi 51 zimesajiliwa kutumia mfumo huu. Lakini pia watumiaji waliosajiliwa kutoka taasisi nunuzi ni 108,068. Ni muhimu pia kutambua kuwa jumla ya zabuni zilizotolewa kupitia mfumo wa NeST hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025 ni zabuni 66,680 zenye jumla ya thamani ya trilioni 4. Yaani huu ni mwaka wa fedha kuanzia Januari mpaka tarehe 31. Lakini ukijumlisha zabuni zote ambazo zimeshatolewa na NeST toka ianze zinafikia trilioni 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nitumie fursa hii kuzishukuru mamlaka za serikali ya mitaa ambazo zinaendelea kutumia mfumo wa NeST kwa kufuata miongozo iliyopo, na kipekee niwapongeze halmashauri na ofisi za serikali za mikoa ambazo zimefanya vizuri katika kutumia mfumo wa NeST, ambazo ni halmashauri ya Kwimba iliyotoa jumla ya zabuni 2000 mpaka sasa na 65. Kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tumefanikisha kufanya maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 24 ambayo tumeanza kuitumia rasmi toka tarehe 1 Julai 2024. Matumizi ya mfumo wa kielektroniki na ununuzi wa umma NeST ambao unaruhusu michakato ya ununuzi kufanyika kwa uwazi na ufanisi mkubwa, na hivyo kuiwezesha serikali kufuatilia na kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Vile vile mafanikio mengine, mfumo wa NeST umepata tuzo ya kuwa mfumo bora wa ununuzi wa umma kwa ubunifu Afrika. Hizi tuzo zilitolewa na Association for Public Administration and Management, yani APAM, katika mkutano wao uliofanyika mjini Kampala, Uganda mwishoni mwa mwaka jana.
Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya.